Namba 4, nataka Bwana anilinde. Nafasi yangu ni nini? Nafasi yangu ni nini? Tulia katika mbawa zake. Tulia katika mbawa za Bwana. Nataka nizieleze mbawa zake ni nini. Tulia katika mbawa za Bwana. Rest in the shadow of his wings. Zaburi 91 na mstari wa 4. Nataka nikueleze inamaanisha nini mbawa za Bwana. Anasema kwa manyoya yake atakufunika. Lazima utambue manyoya yake. Hakufuniki tu kwa sababu wewe upo, hapana. Kwa manyoya yake. Usipojua manyoya yake, una uwezo wa kufunikwa na manyoya ya Ibilisi. Kwa manyoya yake atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Lazima utambue mbawa za Bwana ni nini. Lazima utambue manyoya yake ni nini. Na nataka niyataje hapa. Nataka unisikilize kwa umakini, watu wa Mungu. Ukiangalia katika Agano la Kale, kitabu cha Kutoka, ni kuonyeshe mbawa zake. Kutoka 25 mstari wa 17 hadi 21. Mbawa zilikuwa zinatengenezwa na makerubi. Kwenye hicho kiti cha enzi kulikuwa na makerubi ambao walileta mbawa zao kuweza kufunika uovu wa wana wa Israeli. Mbawa zake yale makerubi yalifunika mapungufu yao. Ukiangalia kwenye picha ya sanduku la Bwana, hebu inua kichwa unione hapa. Kwenye sanduku la Bwana, tuseme hili ni sanduku. Mule ndani ya sanduku, wakati wa Musa waliweka vitu vitatu tu. Kulikuwa na vitu vitatu ndani ya hilo sanduku. Cha kwanza waliweka yale mawe mawili ambayo yalibeba amri 12 za Mungu. Amri 10, is it 10 za Mungu zilikuwa ndani ya hilo sanduku. Hizo amri zilikuwa zinaonyesha ukaidi wa wana wa Israeli kwenda na viwango vya Mungu. Hawakuwa tayari kuamini viwango vya Mungu. So kila siku walikuwa wanaanguka. Ilikuwa ndani ya hilo sanduku. Namba 2, ndani ya hilo sanduku, kitu cha pili kilichokuwemo, walikuwa wameweka ndani sahani ambayo ilikuwa inabeba mana, ambayo ilikuwa ni utoshelevu wa Mungu. Alitamani sana atosheleze mahitaji yao, lakini hawakukidhi viwango. Hawakuwa wanakidhi viwango kabisa, na ilikuwa ndani ya hilo sanduku. Sikiliza kwa umakini. Ndani ya hilo sanduku pia kulikuwa na fimbo ya Aaron ambayo Biblia inasema ilichibuka, ilimea. Hiyo fimbo ilikuwa inaonyesha ukaidi wa wana wa Israeli kufuata viongozi wao wa kiroho. Hawakuwa tayari kuongozwa na kuelekezwa. Unakumbuka Musa ametoka tu kidogo ameunda sanamu. Kidogo tu kiongozi akiwaacha wameteleza. So Mungu akawa ameweka hivi vitu vitatu. Sasa kila saa Mungu alikuwa akiona hivi vitu vitatu, hasira yake inawaka. So alichofanya, aliweka magerubi. Nitakuonyesha kwenye ile andiko. Magerubi walikuwa wanafunika hili sanduku na mbawa wamekaa wamezifanya hivi, ili Mungu akitazama kutoka juu asione amri zake zilizovunjwa, asione mapungufu yao, jinsi gani wameshindwa kumtegemea awalishe, asione ukaidi wao kwa wachungaji na viongozi wao. Alikuwa anaona magerubi wake, na ili hasira zake zisiwake, kila asubuhi saa 3 na saa 9 kuhani alikuwa anaenda pale, anatoa dhabihu ya kondoo, damu ya kondoo inaenda pale, Mungu hasira zake zinaisha. Yesu alipokuja hakuhitaji haya magerubi, na humu ndani hakuhitaji hii fimbo. Yesu hakuhitaji hizi amri 10. Ndio sababu Biblia inasema mtapewa roho mpya na amri za Mungu zitaandikwa katika mioyo zenu. Yesu hakuhitaji tena Aaron ambaye wakimshawishi anaweza akatengeneza sanamu. Yesu akaamua, mimi ndio mchungaji mwenyewe, nitawachunga mimi mwenyewe. Yesu hakuhitaji tena wategemee mana, akasema mimi ni mkate wa uzima, mimi mwenyewe nitawalisha. Yeye mwenyewe akaingia ndani ya hili sanduku ili hasira za Mungu zisiwepo. Yeye mwenyewe akainua mikono yake. Ndio sababu wapendwa, unaona msalaba umekaa hivi.
Msalaba umekaa kama mbawa. Hilo ni tai ambalo linafunika. Ndio sababu sikiliza kwa umakini nikufundishe Biblia. Unaona Yesu amesulubiwa, amening'inia kati ya nchi na mbingu. Kwa nini? Ili akate hasira za Mungu. Mungu akitazama kutoka mbinguni hakuoni wewe. Haoni tena mapungufu yako. Yeye anamuona Kristo. Ndio sababu Yesu alisema mkiniomba lolote muombe kwa jina langu, ni lazima Baba yangu atawatendea. Sio kwa sababu ya zaka yenu, sio kwa sababu ya kazi yenu, bali ni kwa sababu ya upendo wangu mimi mwenyewe. Haleluya. So hapa anaposema mbawa zake na manyoya yake yatakufunika, anaongea kitu tofauti sana hapa. Angalia ili andiko katika Luka. Okay, tusome hili kwanza. Ona nilichowaeleza hapa. Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi wawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema, huku na huku, kerubi moja huku lingine huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya haya makerubi kitu kimoja na kiti cha rehema. Waliunganishwa na kitu cha neema, alafu wameshikana hivi, mwisho huku na mwisho huku. Endelea. Na hayo makerubi yatainua mbawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao. Ngoja kidogo, usitoke hapa. Unaona hapa ndio iliyoileta dini. Watu wakaanza kuomba kwa malaika. Malaika Gabrieli tusaidie, malaika fulani tusaidie, kwa sababu wale makerubi walikuwa pale juu. Nao endelea mbele kidogo. Anasema wataweka mbawa zao na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za haya makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Shuhuda ambao walikuwa wamepewa hapa, fimbo ya Aaron, sahani ya mana na mawe mawili ya sheria za Mungu. Yesu alipokuja akaja na unabii fulani katika Luka, kitabu cha Luka, Luka 13 mstari wa 34. Angalia Yesu anakulilia akikwambia, dada, usiangalie makerubi tena, usijiangalie wewe tena, nataka nikufunike. Anasema, Yerusalemu, kama ni mimi wewe, natoa jina la Yerusalemu hapa. Yerusalemu, uwauaye manabii, toa jina lako wewe uwe manabii, na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Unaona wamekaidi bado. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako. Songa mbele, sijui kama nimeisha. Kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Yesu anasema nimetamani sana niwatoe katika haya maisha ya mapungufu, maisha ya kulemewa. Nataka niwaweke katika mbawa zangu, niwafunike. Mtu akiwaangalia asiwaone nyinyi, anione mimi. Lakini hamkutaka. Mbawa hizi anaongea kuhusu nini pastor? Takupa vitu kama vinne. Number 1, mbawa hizi anaongea kuhusu kibali. Nataka nikufunike na kibali changu. Nitawapa hawa watu kibali, wakiondoka hawatatoka bure. Lazima uwe Mkristo ambaye unaamini katika kibali cha Bwana. Usitegemee nguvu zako, usitegemee uwezo wako. Ni vizuri kuwa na uwezo, lakini ambatanisha kibali cha Bwana. Anasema katika kibali cha Bwana kuna uhai. In his favor there is life. Alisema kulia kunaweza kukakaa mpaka asubuhi, lakini asubuhi kutakuja kicheko, kwa sababu kibali kina uhai. Mbawa zake au manyoya yake ya pili ni fadhili zake, masi, huruma zake. Alisema ni kwa sababu ya huruma za Bwana hatuangamii.
Huruma ya Kristo ndio inayodhibiti hasira za Mungu na hasira za shetani dhidi yako. Huruma za Mungu ndio zinazodhibiti mapungufu yako. So anaongea kuhusu kibali, number 1, ndio mbawa zake. Anaongea kuhusu fadhili au huruma zake. Namba 3, anaongea kuhusu pendo lake. His love for you. Anasema niruhusu nikukumbatie tu. Tembea ukiona ya kwamba napendwa. Inawezekana watu hawakutaki kabisa. Inawezekana watu hawaoni unafaa. Yupo mmoja ambaye aliona unafaa mpaka akafa kwa ajili yako. Acha kwenda na maoni ya watu, ni maoni yao. Tembea ukiwa na imani katika pendo la Bwana. Kuna kitu aliona ndani yako akafa kukipata hicho kitu. Acha kujidharau. Tembea katika pendo la Bwana, ni mbawa za Bwana. Jenga imani katika pendo lake. Usitembee ukihukumika ya kwamba sifai, sihitajiki, sitakikani. Hapana, tambua ya kwamba napendwa. I'm loved. Ulishawaiona mke ambaye ameolewa katika mji na akagundua ya kwamba anapendwa? Anajua mama mkwe anampenda, baba mkwe anampenda, mume wake anampenda, na bahati nzuri kuna mawifi wanampenda. Ndugu yangu, kama unampendi utabidi umeze wembe. Yaani anajielewa vizuri kabisa, ataamka muda anaotaka. Hata kutembea kwake ni tofauti na wanawake wengine, kwa sababu anajua ukimguza tu mama mkwe atashainama, ameshasimama. Ndivyo Yesu anasema hivi, mbawa zangu zitakulinda. Manake usiende na pendo lingine, nenda na pendo langu na kupenda. Nilikufa kwa ajili yako, niliamua kuchukua mateso haya kwa sababu yako. Kwa nini usinione? Mbona unajichukia? Mbona unachukia maisha? Mbona unajidharau kiasi hiki? Hauoni kama nilikupenda wewe, na wakati nilikupenda ulikuwa hata unijui. Sasa hivi unanijua. Njoo tutembee pamoja kwa ujasiri huo. Lakini mama, unaamka asubuhi mkono uko hapa, unatembea kichwa kimeinama, una msongo wa mawazo. Nikikuuliza kwa nini, ni kwa sababu walikuambia hili na hili, hujaamini katika pendo lake. Namba 4, unajua hayo mbaya ni nini? Anaongea kuhusu neema yake, His grace on you. Anaongea kuhusu neema yake. Alimwambia Paulo, neema yangu yatosha, my grace is sufficient. Neema ni msaada wake. Alisema kwetu sisi Bwana ni kimbilio, msaada wa karibu wakati wa shida. Usiwahi ona kama Mungu yuko mbali na wewe, yupo tayari sana kukusaidia. Hata kama imebaki sekunde moja uangamizwe, huyu Mungu yuko tayari akusaidie. Ninayemuongea kuhusu ni yule aliyeingia katika tanuru ya moto na akaokoa Shadrach, Meshach na Abednego kwa sababu walitambua pendo lake. Ninayeongea kuhusu ni yule ambaye aliingia katika tundu la simba akamuokoa Daniel kwa sababu Daniel alitambua pendo lake. Usipotambua pendo la Bwana na neema ya Bwana, hawezi akakusaidia. Mbona unatembea ni kana kwamba haufai, ni kama wewe ni kitu cha kutupa. Unaweza kuwa kitu cha kutupa kwa mzazi wako, na ndio sababu sikiliza hili neno kwa umakini. Unakumbuka akisema jiwe lililokataliwa ndio limekuja kuwa jiwe la msingi. Natafuta hawa ambao watu wamesema hawafai, hawa ndio nataka kuegeza kwao ili niwatumie kuleta kiburi cha wanadamu chini. Sijui nikwambie nini ndio ujue kila ambacho kinatakana kiwe na wewe. Now ukikuwa na ufahamu huu, una uwezo wa kuringa naye. Unajua maana ya mbawa zake? Mbawa zake inamaanisha ushindi wake. Tembea na imani katika ushindi wake msalabani. Sio kwamba ndio anapanga kukuokoa, alishakuokoa. Sio kwamba ndio anapanga kukupona brother, alishakuponya, alishalipa gharama. Asingefungua kinywa chake na aseme imekwisha kama bado unadaiwa. Hizi zote ambazo unadaiwa katika afya, katika hatima ni porojo. Hizi zote ya kwamba laana zimekaa kwako, porojo. Tembea katika ushindi wake. Toka kaburini brother, toka msalabani, shangilia kufufuka kwake.
Toka katika Ukristo ambao unashangilia kaburi lake ni uvundo. Toka katika Ukristo ambao unashangilia msalaba wake ni mateso. Njoo katika Ukristo ambao unashangilia kufufuka kwake. Ndio sababu anasema ametuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho. Hajatuketisha kaburini. Anza kuchangamkia. Look, tatizo lolote ulilo nalo, anza kuliona kama alishalipa. Acha kumuomba njoo ulipe. Omba maombi ya alishalipa. He has paid. Anza kuomba maombi ya kwamba amelipa. He has paid. He has paid. He has paid. Kila saa. Yesu ni kama bahari mpendwa. Is like an ocean. Bahari inajaza ulichoenda nacho. Ukienda na chupa inakupatia chupa. Ukirudi na ndoo itakupa ndoo. Ukikasirika na uende na trela inakupa trela na inakuambia rudi tena. Ndio Yesu alivyo, kwa sababu umelipiwa. Sasa anaposema kwa mbawa zake atakulinda, anamaanisha huyu ni Mkristo ambaye upande huu anaamini katika fadhili za Bwana, anaamini katika kibali cha Bwana, anaamini katika rehema za Bwana, anaamini katika ushindi wa Bwana. So hapa katikati hana hofu yoyote. Ndio sababu unamuona Daudi akitembea anasema, hakika wema na fadhili zinanifuata siku zote za maisha yangu, na mimi nitakaa kwa nyumba ya Bwana milele. Daudi hakuwahi ona mapungufu yake yanamfuata. Ukimwambia ni wewe ulichukua mke wa mtu, anasema nilisamehewa. Ukimwambia Daudi, lakini Bwana, mbona nyumba yako watoto wako hawajakaa vizuri, anasema napendwa bure. Sijui aliona nini ndani yangu akanipenda tu na watoto wangu. Ukija leo umwambie Daudi, lakini Daudi, mbona fika mahali unafanya vitu fulani, akwambia amenirehemu Bwana. Daudi aliishi katika imani ya mbawa na fadhili za Bwana. Wewe tatizo lako unaishi katika imani ya kadhabu. Unaona kama Mungu lazima akuadhibu kwa sababu ulifanya kitu fulani. Unaishi katika imani ya kujaribiwa. Unaishi katika imani ya mapigo. Umezingira akili zako na kaburi na msalaba. Hauoni enzi ya kwamba Yesu amekaa. Yesu alipofufuka, mpendwa, hakwenda mbinguni kustarehe. Yesu alipanda mbinguni na akachukua kazi moja ambayo watu wengi hawana. Alichukua kazi ya uombezi, ya kwamba nataka nikuombee mpaka nihakikishe kwamba nilichokulipia utakipata. Na ndio sababu anasema mbawa zake. Sijui nini kimejaa katika akili yako. Somebody yuko katika ibada hii, hapa unawaza laana, hapa unawaza hukumu, kwamba Mungu akikukamata, yani atakutandika. Hayo ndio mawazo yako, unajua. Hapa hivi unawaza majaribio, kwamba Mungu hawezi kukupa kitu chochote mpaka alete mtihani, na usipopita huu mtihani lazima akutese. Haya ndio mawazo yako. Lakini kuna watu kama mimi tunawaza fadhili, tunawaza kibali, tunawaza rehema, tunawaza ushindi wa msalaba. Na ndio sababu huwezi ona stress. Stress inakuja wakati unawaza nitampatia nini Mungu ndiye anipende. Hauhitaji kumpatia Mungu kitu chochote. Mungu alishampata Yesu na akakupenda bure. Kuna watu ambao unawaza nitamfanyia nini Mungu ili anipende. Sikiliza hili neno limenibariki sana. Pastor, sikiliza kwa umakini. Sikiliza kwa umakini. Hatuombi ndio tupate haki. Tunaomba kwa sababu tumehesabiwa haki tayari. Na tunaomba kwa sababu anatupenda na tunataka kuzungumza naye. Hatutoi ndio sababu tupate haki mbele zake. Tunatoa kwa sababu tayari tuna haki, na tunatoa kwa sababu tunampenda. Hatumtumikii ili atufanyie ama tupate haki. Tunatumika kwa sababu tumehesabiwa haki na tunampenda na tunataka tuhusike na anachohusika nacho kama vile anavyohusika na kile kinachohusika na sisi. Sasa wewe katika akili zako unahisi nikiomba sana ndiye ataguzwa. Hapo hauna mbawa na hauna manyoya. Wewe unahisi ya kwamba nikitoa sadaka kubwa ndiye atanipenda. Pale unacho wewe, ulicho nacho wewe, una msalaba.
Wewe unahisi ya kwamba nikimfanyia Mungu kitu fulani ndio Mungu atakubali mambo yangu. Hapana. Yesu anasema kwa mbawa zake na manyoya yake nitakufunika. Ona fadhili zangu, ona kibali changu kwako, ona rehema zangu kwako. Siangalii mapungufu yako, sikagui vitabu vyako nikaangalia vya nyuma ili nikupe vya kesho. Naangalia tu imani yako. Weka tu imani yako kwangu na nitakubariki. Unataka ulinzi wa Bwana? Hebu jaribu kukaa uhamishe mawazo yako. Jiambie, kumbe nilisamehewa, kumbe napendwa, kumbe nasaidiwa, kumbe nimehurumiwa na Bwana. Hapa ndio huyu dada ananibariki mno. Anaitwa nani huyu anayeimba nimeiona kesho, kesho yangu? Anaitwa nani? Yaani hapo ndio ananibariki mno katika uimbaji wake. Nimependwa na Baba. Haangalii mapungufu yako dada. Haangalii. Yeye anaangalia imani yako katika mwanae. Mungu anachoangalia sana, imani yako katika mwanae, ukaribu wako na yeye kupitia mwanae, mawazo ulionayo kuhusu mwanae. Fikiria, anza kuanzia leo, acha kufikiri laana. Laana ilivunjwa pale msalabani. Anza kufikiri kibali, anza kufikiri fadhili, anza kuviomba ni kana kwamba ndio maandiko peke yake yaliyo katika Biblia. Baba, naomba rehema zako zinipeleke, naomba neema yako inifunike, naomba kibali chako kinisimamie, na naomba ushindi wako ukae na mimi. Utaanza kuona maisha yako yameanza kubadilika. Wacha tusonge mbele. Namba 5. Nitapataje ulinzi pastor kutoka kwa Bwana? Tuende namba 5. Hii itakusaidia zaidi. Usiogope. Don't fear. Unataka Bwana akulinde? Zaburi 91 itendeke kwako, usiogope. Don't be afraid. Na nitakuonyesha jinsi ya kuua hofu. Hofu haiuawi na kitu kingine, nitakuonyesha. Usiogope. Anytime ukiona hofu, nataka nikuonyeshe cha kufanya. Nataka nikuonyeshe cha kuomba. Kuna jinsi pastor unaweza dhibiti hofu na ikae chini yako. Na hofu isipoondoka hauwezi ukamshinda shetani. Nitakuonyesha na maandiko. Hauruhusiwi kumshinda shetani kama umejaa wasiwasi. Haujapewa kibali cha kumuondoa adui katika maisha yako kama haujatoa mashaka mpaka hofu itoke. Unaona Zaburi 91 mstari wa 5 na 6 anatanguliza kitu. Zaburi 91 mstari wa 5, 91 5 na 6, hutaogopa hofu ya usiku. Huu ndio mkataba wangu na wewe. Toa hofu. Unataka nikulinde? Toa hofu. Una hofu ya talaka, una hofu ya kufa, una hofu ya kufilisika, una hofu ya kushambuliwa. Hivi vyote ni vifaa vya Ibilisi ili aondoe ulinzi wako kutoka kwa Bwana. Ondoa hofu kabisa. Anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, hautaogopa. Endelea. Wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri, usiogope. Kaa, usiogope. Nikuonyeshe dawa ya hofu. Sikiliza. Dawa ya hofu ni amani ya Bwana. Itisha Bwana wa amani afunike moyo wako. Mpokee kama vile ulivyompokea Mwokozi. Hey, nitarudia hapa. Wapendwa, kuna ombi haujaomba. Siongei kuhusu tu kusema Mungu nipe amani. Usipokee tu amani ya Bwana. Pokea Bwana wa amani. Akiingia ndani ya moyo wako, aanze kudhihirisha uwepo wake, hofu itaondoka. Hauna Bwana wa amani mpaka vile hofu imetoka. The God of peace. Siongei kuhusu ombea amani. No, hivyo ni bidhaa. Ruhusu Bwana wa amani, the God of peace, na nitakuonyesha kazi yake. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa 33. Ona jinsi hawa watu wanapambana na hofu ili watembee kwa ulinzi wa Bwana. Hautapata amani mwenyewe kwa kujianoint. Hautapata amani mwenyewe tu. Utapata amani iwapo utaruhusu Bwana wa amani. Allow the God of peace. Acha Bwana wa amani akae na wewe. Angalia ile andiko. Mungu wa amani Na awe pamoja nanyi. Kumbe kuna Mungu wa amani, anaitwa God of Peace. Kuna uwepo wa Mungu. Sikiliza, kuna Mungu wa wokovu, kuna Mungu wa mafanikio, lakini kuna Mungu wa amani. Na unamuita kama vile unavyoita mwokozi wa maisha yako. Unataka kuzima vitendo na visa vya hofu ndani ya moyo wako, ruhusu Mungu wa amani. Dada, umeogopa mpaka huwezi lala kwa nyumba peke yako. Mungu wa amani, ingia upya katika moyo wangu, nipatize na amani yako. Na nakwambia utaona kitakachotokea. Anasema Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Amina. Angalia kazi yake. Angalia kazi ya Mungu wa amani. Ndio sababu nakwambia unamhitaji. Warumi 16:20. Mtajuaje ameingia? Jibu ndio hili hapa. Akiingia, mkono wa shetani unavunjika. Anapoanza kutenda kazi yake katika moyo wako, mkono wa ibilisi unalegea kabisa. Ona anachosema hapa. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu. Umeona tofauti? So Daudi anapokuambia usiogope, hautaogopa. Hakwambii tu hautaogopa kwa sababu una nyumba ya grill. Hakwambii utaogopa kwa sababu una silaha. Anakuambia katika huku unakokwenda, mruhusu mfalme wa amani atawale moyo wako. Na kila unapokuwa umeogopa, nenda mbele zake, mwambie Yesu, Mungu wa amani, patiza moyo wangu na amani. Na amani ya Bwana inapoingia, anasema yeye huyo Mungu wa amani, sio wewe. Mungu wa amani atamseta shetani. Unajua maana ya kumseta shetani? Atamshusha. Adui anapenda kujiinua, anaweza inua ndani ya moyo wako kwa sababu Mungu wa amani hayupo. Atamshusha na atamweka chini ya mguu wako. Unaishi ni kana kwamba hayupo. Ondoa hofu na utaishi katika ulinzi wa Bwana. Namba 6, tatembeaje katika agano la usalama wa Bwana? Chochea malaika wako. Activate your angels. Chochea malaika wako. Mungu amekupa malaika wa kukusaidia. Waweke kazini. Tumia hilo neno. Weka malaika wako kazini. Yesu alitegemea malaika kabla hajazaliwa, wakati wa kuzaliwa, baada ya kuzaliwa, siku za huduma yake, kufufuka kwake, mpaka mwisho wa dahari. Yesu alitegemea malaika. Na wewe husisha malaika wako, activate them. Ndio sababu anasema katika, angalia mstari Zaburi 91:11 hadi 12. Unataka ulinzi? Hebu hakikisha malaika wa Mungu wako kazini. Wana uwezo wa kufichua kilichofichika. Wana uwezo wa kuondoa kila ambacho ni kizito chenye wewe hauwezi. Wana uwezo wa kuingia mahali ambapo wewe huwezi ingia. Wana uwezo wa kuuzima moto ambao wewe huwezi. Bora tu ujue jinsi ya kuwaweka kazini. Na nitakuonyesha jinsi ya kuwaweka kazini hapa. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mungu anasema usalama wako hautakamilika pasipo malaika. Anasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ataagiza. Kuna kitu ambacho umekifanya, kuna jinsi ambavyo unatembea naye na malaika wake wako kazini. Na kwa sababu hii anasema watakubeba kwenye mkono wako. Hautakamilisha usalama pasipo malaika. Hakuna mtu ambaye utaniambia utashinda vita vya kiroho pasipo ufahamu wa malaika. Wako wengi kuzidi unavyodhani. Nitakupa maandiko mengine hapa. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Mungu wako na wewe, sio kwamba naongea vitu ambavyo havipo. Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kikao, hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana, kwa Kiingereza anasema the angels of God encampeth those who fear God. Wanamzingira malaika wa Bwana, wameunda kituo. Unaona vile Kirumba polisi hapa wameweka kituo hapa ili kuhakikisha kuna usalama eneo hili. Biblia inasema malaika wa Bwana wameamua kuweka kituo kwako, wana post kwako, fanya fujo uone. Waliona ujambazi wa ibilisi, waliona anavyotaka kukuvuruga, wakaweka kituo. Ndio hii hapa anasema the angels of the Lord encampeth round about them that fear him and delivereth them. Kwa Kiingereza, kwa Kiswahili anasema malaika wa Bwana wameunda kituo. Can you imagine unaishi na kituo cha polisi na bado majambazi wanakusumbua? Una mapepo, una shida kwa kituo cha polisi. Na Biblia inasema, Mungu anasema malaika nimewahamisha. Kila mlokole unayemuona ana kituo cha malaika, wamemzingira. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 16. Ni wengi kuzidi adui zako. Hakuna siku Mungu ataleta adui mmoja na malaika mmoja. Kwa kila adui mmoja Mungu huleta malaika zaidi ya 7. Yet malaika mmoja ana uwezo wa kupiga kirumba nzima, mmoja tu. Si malaika mmoja tu alipiga watu wa Sodom na Gomora upofu. Mmoja tu. Tena hata hakuhitaji ufunguo. Wale wa jamaa walikuwa, Lutu anaongea nao anawaambia, bwana subiri. Na jamaa wanataka kuwabaka malaika. Usicheze na uovu aise. Wale wa jamaa wanasema tumeona mabinti fulani, ni malaika, tupatie hapa. Lutu anawaambia hapana, nitawapa watoto wangu. Wale wakamwambia njoo huku. Mmoja wao malaika, sijui anaitwa nani huyu, akasema njoo huku haraka. Akapitisha mkono kwa mlango. Alifanya tu hivi. Wote ni vipofu. Huyu anamuuliza wewe ndio nani? Si tulitoka na wewe nyumbani? Anasema na mimi sikujui. Hao ndio walikuwa wanataka kufanya uovu, wamepigwa na upofu. Na ndio hii anasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu wamevamiwa na farasi na magari, wameuzingira mji ule ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Hapa kwa Kiingereza wameitoa tofauti. Alisema alas my master, we are dead. Una mtumishi alafu akwambii shida, yeye ameingia tu kwa nyumba anasema alas my master, we are dead. Mkuu, tumekufa. Na unatoka kwa usingizi. Huoni kama amekuweka pressure? Lakini alipoongea hicho kitu, Biblia inasema Elisha akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi, sema amen, ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Kwa kila changamoto lililo na mapepo wawili, malaika 14 wako upande wako. Tayari wanangoja amri. Wanachongoja, wanangoja tu uwachokoze kidogo waende. Wanangoja tu utamke kitu. Anasema walio nasi ni wengi kuliko walio nao. Acha nikuonyeshe jinsi ya kuwaweka kazini malaika wako. Na wawekaje kazini? Number 1, malaika hufanya kazi na neno la Mungu kwenye kinywa chako. Hawaendi na machozi, hawaendi na kelele. Wanaenda na neno la Mungu kwenye kinywa chako. The moment utasema imeandikwa, wako kazini. The moment utasema Mungu alisema, watakaposikia sauti ya neno, hao hawaendi na neno lililo kwenye daftari, wanaenda na neno lililo kinywani. Andika mahali itakusaidia. Malaika wa Mungu hawaendi na neno lililo kwenye daftari, wanaenda na neno lililo kinywani mpaka wapate mtu wa kutamka. Zaburi 103 mstari wa 20. Muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari. Angalia anachosema, mtendao neno lake. Hakusema mtendao machozi yao. Mkiisikiliza sauti ya neno lake. Malaika ulio nao kama kituo, firimbi yao ni wasikie tu unachosema, ni kile ambacho kimeandikwa. So ndio sababu anaposema acha aliye dhaifu aseme nina nguvu. Yule aliye dhaifu anaongea kilichoandikwa, malaika wameenda kumletea afya. Unaposema siwezi kufa nitaishi, kwa sababu anaishi na mimi nitaishi, wameondoa ajali mbele yako. Unapokaa leo hii kwenye hii corona na useme mabaya hayatakuja kwenye hema langu, wameshaweka ukuta. Hawawezi ruhusu hicho kitu kidondoke karibu na wewe. Why? Kwa maneno yako. That's why muda huu ni muda ambao unatakana ujifunze kulitamka neno. Namba 2, malaika wanaendaje pastor? Na wawekaje kazini? Malaika wanawekwa kazini na maombi. Prayer. Lazima uwe mtu wa maombi. Tunza muda wako na nafasi yako ya maombi. Hakikisha una ushirika wako na Mungu katika maombi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Angalia jinsi malaika wa Bwana wanavyofanya kazi. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi 7. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Waliomba tu, walishikamana kuomba. Mahali ambapo kuna maombi, mojawapo ya matukio utakayoona pale ni malaika wa Bwana. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. Angalia mazingira hayo, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakimlinda gerezani. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nini kiliachilia huyu malaika? Maombi yao. Hakikisha unaomba. Madhabahu yako ya maombi yalienda wapi katika familia? Mama, una watoto wazuri, mmoja ana miaka 4, mwingine ana miaka 6, mwingine ana miaka 5, na wanapenda kuimba. Lakini umenyima hii familia huduma ya malaika kwa sababu mnalala kimya kimya tu. Kwa nini usiwachukue tu wakaimbe bambio, halafu waambie wainue sauti zao kwa Bwana, halafu wapatie hitaji? Siku ya kwanza, siku ya pili, malaika walio kituoni wameanza kukimbia hapa na pale, wanaenda kulingana na madhabahu ya maombi. Kanisa, kama unataka kuona vitu ambavyo hukuvitegemea, mipenya ambayo hukutegemea, liwekee maombi, liwekee tu maombi. Atakuokoa kwa vitu ambavyo wewe mwenyewe usingevipata. Ataondoa baadhi ya watu fulani ambavyo wewe mwenyewe wangekuweka kwa hali mbaya mno. Adui saa nyingine hutuma wakala, watakuja kwako kama rafiki, kumbe wana nia mbaya. Lakini kupitia maombi yako malaika wa Mungu ataingiza kitu ndani yao, wataachana na wewe. Utapata amepotea tu mjini, haumuoni tena. Mwisho wa siku utakuja kugundua alikuwa na kitu ambacho sio kizuri. Malaika wanaenda kwa maombi. Namba 3, napelekaje malaika wangu? Wanaendaje? Malaika wanaachiliwa kwa ujasiri wako, your boldness in the Lord, ujasiri ulio nao katika Bwana. Ukiongea, unavyoongea kuhusu Mungu wako, unavyoongea kuhusu Yesu wako, unavyoringa na kujigamba naye, malaika wa Bwana wanashangilia sana. Yaani hata unapolitamka hilo jina unaliongea kwa ujasiri. Unapoongea kila ambacho alikufanyia msalabani na nafasi yako msalabani, wameachiliwa. Speak boldly in the Lord. Kwa kuongea kwa ujasiri katikati ya watu ambao wamemwasi Bwana, wewe uko pale na msimamo ya kwamba ni hivi, haiwezekani. Yoshua alipata huduma ya malaika kwa nini? Alisema, chagueni nyinyi kila ambacho mnataka kuabudu, lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana, nitamtumikia Bwana mimi. Malaika wa Bwana wakao upande wa Yoshua kuhakikisha Yoshua asiangamie. Unapojigamba na Bwana ni lazima na yeye ajigambe na wewe. Unapoaibika na Bwana ni lazima na yeye aibike na wewe. Namba 7, tumalizie. Jinsi gani nitapata ulinzi wa Bwana? Husisha vita vya kiroho. Engage spiritual warfare. Shetani usiyemkemea hawezi akakuacha. Shetani usiyempinga hawezi akatoroka. Shetani usiyemzuia hawezi akakosa kudhubutu. Nataka nirudie wapendwa, shetani ambaye hujamkemea hataondoka. Shetani usiyempinga hawezi akakutoroka. Shetani usiyemzuia hawezi akakosa kudhubutu. So hivi vitu ambavyo unaona shetani anakujaribu ni kwa sababu wewe ni muungwana sana. Husisha vita vya kiroho. Usingoje upigwe mshale wa uchawi. No, achilia tu damu ya Yesu Kristo dhidi ya uchawi. Baba, naachilia damu ya Yesu Kristo mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Kila silaha ambayo imeachiliwa dhidi ya familia yangu, uchumi wangu, watoto wangu na afya yangu, naiteketeza kule iliko. You see, haya ndio maisha ya usalama wako. Sikiliza watu wa Mungu, sikilizeni. Mungu alipokuwa anampatia Adam mamlaka, alimwambia atatawala inji, atatawala maji na anga na wanyama wote wanaotambaa. Unajua maana ya kutambaa? Kuna mapepo ambayo yanatambaa. Maana ya kutambaa, yanajaribu bahati. Zaburi 91:13. Kituo kimepoa, Familia nyingi hapa zimepoa, pastor, zimepoa mno. Na ndio sababu adui ana vitu vingi anavyoleta, anajaribu tu. Kibaya zaidi anakuletea kitu, wanakuambia ni kansa, unasema aya. Wanasema pia hii ni kisukari, oh yeah. Wanakuambia sasa hii ni TB, alo. Hivi ndio unakubali tu hivyo? Haufanyi chochote kweli? Kweli. So you see, usipoweka vita vya kiroho, ukiacha kituo chako kipoe, kaka, huyu shetani hachagui ya kwamba wapole na wanyonge. Shetani yuko kwa kila mtu ambaye amempa nafasi. So kuna kitu chochote ambacho kinaenda kinyume na neno la Mungu, muinukie. Tumia jina la Bwana, tumia damu ya Yesu, tumia neno la Bwana, achilia moto, nena katika lugha, fanya chochote ambacho unaweza mweka mbali na wewe. Hapa anasema utawakanyaga simba na nyoka. Hii simba ni nguvu zinazorarua, nyoka ni ushirikina. Mwana simba na joka. Joka ni nguvu za, ni divination. Roho ambazo zinakuletea unabii, zinakuombea maombi ya ovyo. Sasa unaona nyoka kila saa afanya ulimi. Wale watu ambao wana roho ya nyoka wana viunabii na maombi ambayo sio. Sasa anasema utakanyaga nyoka. Yaani hiyo vitu vyote Mungu nakataa, maombi yote, unabii na matamshi yoyote, chochote ambacho kimepitishwa juu ya kichwa changu na vifuta. Anasema utawakanyaga, utawaseta kwa miguu. Mungu hakusema atakufanyia. Unataka usalama, anasema kanyaga simba. Simba ni vitu fulani ambavyo yani ikikupiga makucha, unaweza chukua mkopo fulani benki na ikupige makucha, ichukue nyumba, ichukue gari, ichukue kila kitu na ikuache mtaani. Yule ni simba yule. And then irudi tena. Kupitia pale umepata pressure, imekupiga makucha mengine. Kupitia hii pressure, ndugu yangu, maisha yako yote yamesambaratika. Alafu inarudi tena. Unapigwa na simba, unajua. Wanakupiga makucha moja, wanakuacha haupo tena. Anasema na nyoka. Hizi ni nguvu za ushirikina mpendwa, ambazo usikae ukadhani ya kwamba kuna watu ambao hawana furaha ya kwamba unaondoka na mume wako mkienda sokoni. Hawana furaha kabisa. Kuna watu ambao hawapendi wakiona watoto wako wanachukuliwa na basi la shule. Hivi hawa watu wanatoa wapi hela ya kusomesha watoto? Sisi tunahangaika. Kuna watu ambao hawapendi hata ukiwa mweupe. Mwana simba anachoka. Mwana simba ni roho ya hofu. Haki ya Mungu, nikwambie ukweli. Nyumba yako ya vyumba vinne na zulia, alafu jioni unaona TV, uone katoto ka simba kapita tu hivi, umehama hapo, umehama kabisa, kwa sababu akili inakwambia kama mwana simba amepita, simba anakuja. So kuanzia pale hofu uliona, ndio sababu wanamuita mwana simba. Mwana simba ni vitu vinakuogopesha tu. Sijui kama wewe, sikujui pasta, saa nyingine unaamka tu unajisikia umeogopa tu. Yule ni mwana simba amepita kwako. Biblia inasema mkanyage, usije ukampa nafasi yake, ni kadogo. Hakuna kadogo. Ndio sababu Samson alimrarua huyu. Samson alirarua mwana simba kwa sababu walikuwa wamekuja kumuogopesha asiende Timna. Na kule Timna anaenda kutafuta kuoa. Mchungaji mmoja aliniambia kwa nini Samson ararue mwana simba? Samson alijishauri akasema, huyu ni mwana simba leo, na mimi huku ninakokwenda kuoa sijui shughuli yangu itachukua miezi mingapi. Nikimwacha huyu, nikirudi hapa, huyu atakuwa amekuwa mkubwa, hata kurudi huku sitaenda. Nga, akamtoa. Hivi vitu vidogo vidogo ulivyopuuza hivi ni wana simba. Vichane. Vitabia fulani ambavyo unaona vinachomoka kidogo kwako, vichane mapema. Vikatekate, vitakuharibia. And then anasema na joka utawaseta kwa miguu. So hii ni vita vya kiroho ili uwe na usalama. Mwisho, nifanyeje nitembee katika ulinzi? Mpende Bwana. Love him. Tengeneza moyo wako, mpende Bwana. Punguza upendo ulio nao kwa vitu. Punguza upendo ulio nao kwa hela. Punguza upendo ulio nao kwa kibinafsi. Mpende Bwana. Biblia inasema katika hiyo Zaburi ya mstari wa 14, angalia 91:14. Unataka kutembea katika ulinzi? Kwa kuwa amekaza kunipenda.
Kwa kuwa amekaza. Kupenda Mungu sio kitu ambacho ni kiko tu hapa. Lazima ukaze. Kwa sababu utaenda kinyume na mwili wako. Utaenda kinyume na shetani. Utaenda kinyume na mawazo yako. Ndio sababu kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Lazima umpende Bwana. Amua kumpenda Bwana. Wapendwa, wacha nimalize na dakika 3 hapa. Nampendaje Bwana? How do I love him? Number 1, ukimpenda Bwana utampenda Kristo. Huwezi sema unampenda Mungu na upendi Kristo. Hiyo sayansi haingii. Anasema mtu hawezi kuja kwa Baba ila ni kwa njia yangu mimi. Kama unampenda Mungu ni lazima umpende Kristo. Kama upendo wa Kristo haupo na wewe, upendo wa Mungu haupo na wewe. Namba 2, ukimpenda Bwana ni lazima utapenda neno lake. Kama unadai ya kwamba unampenda Bwana, lazima upende neno la Mungu. Itaonekana kwa njaa ulio nayo kutafuta ibada, njaa ulio nayo kujisomea Biblia yako mwenyewe, njaa ulio nayo katika kutafuta vitabu vya dini unataka kuvisoma, kuhudhuria makongamano, kuhudhuria semina. Kinachokusukuma una kiu cha neno, inamaanisha unampenda Bwana. Anasema atakuokoa. Namba 3, ukimpenda Bwana ni lazima utapenda uwepo wake. Huwezi ukasema unampenda Mungu na wewe sio mtu wa maombi. If you love God, you love his presence. Unataka ukae karibu naye. Unayempenda Bwana ni lazima mara kwa mara utajipata upo katika uwepo wake. Huwezi sema unampenda Bwana na una siku 3 4 hujawahi omba. Upendo wako ni hafifu na unajiweka katika hali ya hatari. Huwezi sema unampenda Bwana na unategemea watu wakuombee. No, ukiwa unampenda Bwana unajisukuma kujiombea. So una nidhamu ya maombi. Huyu mtu ana upendo wa Bwana. Mtu ambaye hana upendo wa Bwana, maombi ni mlima kwake. Neno la Mungu liko mbali. Na mwisho, ukimpenda Bwana utapenda nyumba yake. If you love God, you love his house. Hauwezi ukampenda Bwana na kukawa na kitu kwa nyumba ya Mungu na unakitazama tu. No, utahusika. Huwezi ukampenda Bwana na kuna mradi kwa nyumba ya Mungu na unautazama tu. Ninajua upendo wa Mungu kulingana na mzigo ulionao katika vitu vya Mungu. Kama hauna mzigo na vitu vya Mungu, lazima ujue kwamba hii ni nyumba ya Mungu, inatakana ipendeze ili Mungu wako akaweze kujitwalia utukufu. Mtu ambaye hana upendo wa Bwana hana upendo wa nyumba ya Mungu. Na kwa sababu hii unaweza ona baraka hii haipo kwake. Kama unampenda Bwana ni lazima utapenda nyumba yake. Kupenda nyumba yake inamaanisha pia unataka tu uwe pale. Na mwisho, ukimpenda Bwana utapenda watu wake. Hakuna anayempenda Bwana na anatembea na chuki. Hakuna anayempenda Bwana na anatembea na hasira na makwazo. Unayempenda Bwana una moyo mpana. Unatambua hawa ni wanadamu. Hiki ni kiumbe cha Mungu. Huwezi kuwa unampenda Bwana na unambonda mwenzako hivi na ametengenezwa kwa mfano wa Mungu. Haiwezekani. Watu wa Mungu, hilo ndio agano lako la ulinzi. Unaweza ona Zaburi 91 sio ya kunukuu tu. Akatie mahali pa siri, atakaa kwa Mwenyezi. Atasema, hata usemi nitasema, atasema Bwana ndio nguvu zake. Alafu unasonga mbele, ataagiza malaika, amen. Alafu unachukua tu mafuta unaweka hapo. Unaona sasa? That's why watu wanapigwa. Hilo andiko, pastor, ni majukumu. Ni majukumu 8 ambayo Mungu amekupa. Fanya, na katikati ya uovu utaona Mungu amekutetea. Sitegemei kuona hata mmoja ameangamia hapa katika jina la Yesu. Sitegemei kuona hata mmoja ameanguka hapa katika jina la Yesu. Nategemea kwa neema ya Bwana wote tutasimama tukisema tuliingiamo na tumepita katika jina la Yesu. Nisikilize, ninategemea tuingie wote na tutoke tukiwa zaidi ya washindi katika jina la Yesu. Hofu hii iliyokamata mataifa haitakukamata wewe katika jina la Yesu. Alisema maelfu ataanguka kwa mkono wako wa kulia, maelfu ataanguka kushoto, lakini hawatakaribia hema lako. Ila andiko linatimia katika jina la Yesu. Nenda uimarishe ushirika wako na Bwana. Nenda uimarishe ushirika wako na neno. Nenda ubadilishe mawazo yako. Yesu hana hasira na wewe tena. Yesu hakuchukii.
Yesu atafuti cha kukufanyia ili akufundishe kitu. Yesu katika mawazo yake anawaza, nifanye nini kumuinua huyu ndugu? Nifanye nini kumbariki? Utakapoanza kuwaza kama yeye, maisha yake yatabadilika ghafla.